Masanja Television, we do gospel.
Tunaona katika akaunti yako ya Instagram mara nyingi waga unahubiri live, si ndio? Kabla hujahubiri live waga unahakikisha vitu vingapi viko sawa katika simu yako?
Kabla sijahubiri live vitu vingapi vya nini mfano?
Yaani kwenye simu yako, simu mara nyingi si unatumia simu kwenda live na kuhubiri, huwa unahakikisha kitu, yani kitu gani kipo sawa katika simu yako ili mahubiri yasikatike na vitu vingine.
Kwanza ni internet na nataka iwe, yani internet wakati huo nihakikishe iko vizuri, na pia huwa naweka silent kabisa, yani kwa sababu sitaki kupigiwa simu au simu ikaita nikapokea, kwa sababu mimi niliona sehemu pekee ya kumbadilisha mwenzangu, ya kumwambia mwenzangu niongee naye neno la Mungu, tutafakari neno la Mungu, tujifunze, kwa sababu sisi wote ni wanafunzi. Ndio maana unakuta ule muda wa saa 3 na saa 6 usiku, saa 3 unakuwa ni muda wa kusoma Biblia. Tunajifunza, yani tunasoma Biblia na mtu mwingine na yeye anaandika nasoma pale. Na saa 6 ni muda wa kusifu na kuabudu, ambao huo unawasaidia hata wale watu ambao hawaendi kanisani. Umeelewa? Mtu unakuwa haendi kanisani lakini anaposifu na kuabudu anamuelezea Mungu, kwa sababu wakati ule tunamuelezea Mungu matatizo yetu na Mungu anaonekana sehemu yote ilipo na watu wengi. Pia ukimuhitaji Mungu anaonekana. Kwa hiyo mimi nikaona ni muda sahihi pia na ni wakati mzuri ambao kama mimi naweza kutenga muda pia wa kumtukuza Mungu kwa mambo alionitendea, kwa vitu alivyonibadilisha. Kwa hiyo yani namtukuza Mungu kwa njia zozote. Nikaona hii pia acha nitukuze kwa kupitia peji yangu mwenyewe, kwa sababu ina watu wengi. Kama watu 3,000 4,000 wanasikiliza neno, lazima na yule naye akienda kumuokoa yule, akienda kumwambia yule, tunakuwa tupo wengi ambao tunatangaza neno la Mungu.
Mapokezi yako unayaonaje katika Instagram yako, comment na vitu vingine?
Na kwanza namshukuru Mungu, sikutegemea kabisa, mapokezi yamekuwa mazuri. Hata siku ya kwanza tulivyoanza watu walikuwa 3,000, siku ya pili hivyo hivyo, na saa 6 ni hivyo hivyo. Baadaye hata wale waliokosa kuna wakati wanapitia wenyewe kwa wakati wao, unakuta wameangalia watu 6,000 na zaidi. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri, namshukuru sana Mungu na nafurahi kwa kweli. Vijana wengi tumekuwa sasa tunamhitaji Mungu na tunampenda sana Mungu.
Tutegemee Muna Love utafungua church utakapojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Hapana. Sijui, sijawaza kuwa na hicho. Mimi mawazo yangu tu yani kwamba Mungu aniongoze kusaidia watoto na sawa sawa na mapenzi yake, nisifanye kwa mapenzi yangu.
Mwanzo Instagram unajua ilikuwa inakupa faida ya vitu vingine, kwa sasa hizi unaona faida yake ipi Instagram yako?
Mimi sasa hivi kwa mimi naona faida ni nyingi zaidi, kwa sababu kuna watu ambao na share nao neno, kuna watu ambao wanakuja wananipa shuhuda zao kwenye inbox. Kwa hiyo mimi ile naona ni imeniongezea nguvu kubwa na kumuona kwamba Mungu yupo.
Tutarajie matamasha mtaandaa na Joel Lwaga hivi soon.
Matamasha ni lazima, lakini kwa sasa hivi kwanza ninajipanga kwanza kwa hichi kitu ninachokifanya. Kwa hiyo siwezi kwanza kusema nitakimbilia kufanya matamasha wakati pia nina watoto wanaumwa wako wa hospitali na kuna wengine wanakuja Muhimbili. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani tunaweza.
Lakini najua matamasha huwaga unashirikiana na Bwana Joel Lwaga kwenye baadhi ya matamasha yako.
Ndio.
Okay. Vipi, tumeona juzi kati hapa Bwana Paul Clement amemvalisha pete ya uchumba mpenzi wake tuseme, anatarajia kumuoa. Vipi Joel akikaa naye hajawahi kusema Bwana Muna yule mdogo wangu pale kavalisha pete, mimi haipiti siku mbili kwa sababu kaimba sitabaki kama nilivyo, naye akasema nitavuta jiko soon. Kaga na Joel hajawahi kuambia hivyo?
Sijawahi kuongea naye hivyo vitu. Mimi na yeye huwa tunaongea kazi tu.
Kazi. Hajawahi kushauri kabisa bwana, mimi Muna mimi nitaoa bwana.
Unajua hayo ni maamuzi yake yeye, na ni yeye mwenyewe ambaye anajua nini anataka kufanya kwenye maisha yake, ni nini anapanga kwenye maisha yake. Mimi siwezi kumuingilia yeye zaidi ya zile kazi ambazo tunafanya.
Kiki sio nzuri, si ndio?
Sio nzuri.
Neno moja kwa Steve Nyerere, msalimie, mpe neno moja, msalimie kakako.
Mimi ka Steve nampenda na mheshimu, kwa hiyo sina kitu kingine cha kuongea zaidi tu namuomba Mungu ambariki basi.
Steve unampenda. Joel Lwaga, neno moja kwake.
Ye pia Mungu ambariki, na yeye pia ninampenda, Mungu ambariki.
Sijakuona katika msiba wa mzee Majuto, tatizo lilikuwa nini kutohudhuria?
Msiba wa mzee Majuto ulinikuta mimi nikiwa niko Mwanza. Nashughulikia kuhusu watoto. Sasa nisingeweza kuwepo na nilikuwa niko Mwanza.
Uliguswa vipi na ule msiba?
Binafsi.
Niliguswa kwa sababu Mzee Majuto ni baba ambaye tulikuwa tunamuona toka watu tuko shule, na hajawahi kuchuja katika uchekeshaji wake wala hajawahi kwenda tofauti. Kwa hiyo mimi kwa kweli ndio kazi ya Mungu haikosewi. Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hiyo mimi nasema namshukuru Mungu kwa ajili ya kumpumzisha baba yetu. Aliona amemaliza kazi yake, sasa aloifanya ni wakati wake wa yeye kwenda kupumzika.
Watu wanasema waga watu misibani wanafuata kamera, sijui ni kweli eti?
Sijui kwa kweli, kwa sababu mimi sijapita huko, najua nimekuwa mtu wa tofauti sana. Kwa hiyo sijui ni kama ni kweli au uongo, sijajua.
Vipi, tunajua umeokoka na marafiki zako background yao watu wengi, yani asilimia kubwa walikuwaga hawajaokoka. Vipi unavyowashawishi waokoke, wanapokeleaje maombi yako?
Unajua, unamwambia mtu aokoke, lakini pia unahitaji kumuombea, unahitaji uongee na Mungu, umwambie Mungu akaonekane juu yake. Hutakiwi kumforce. Unapomforce mtu okoka, anaweza akakudanganya, akakulizisha kwa sababu wewe umemforce. Lakini unapomwambia Mungu akaseme naye, akaonekane ndani yake, Mungu mwenyewe huwa hadanganyi, anaonekana. Kwa hiyo mimi na imani marafiki zangu wengine pia Mungu ataonekana ndani yao, kwa sababu shetani ni muongo, huwa anadanganya. Kwa hiyo ninapomuomba Mungu akaonekane ndani yao, basi ataonekana.
Je, kwenye swala la changizo la watoto ambao wanasumbuliwa na matatizo, je, unahitaji msaada wewe mwenyewe unalihimili hilo jambo? Kwa mtu atakayejitokeza binafsi.
Mimi ni atakayejitokeza namkaribisha, anisapoti, lakini kwa sasa hivi ni mimi ninafanya. Yule ambaye anajitokeza, kuna wengine ambao wananicheki, mtu anakucheki, anakutumia chochote, anakuambia mimi nimetoa sadaka yangu kwa hivyo. Kwa hiyo sio ya kuforce kumwambia mtu labda na lazima ufanye hiki, akisukumwa na yeye basi tutashukuru pia.
Juzi nimekupigia simu ulisema uko ubalozini. Vipi, unatarajia kuhama Tanzania ni?
Hapana, nimealikwa Nigeria, kwa hiyo ninaenda Nigeria, ndio maana nilikuwa ubalozi wa Nigeria.
Na Joel Lwaga mtenda.
Hapana, sasa nimealikwa mimi, Joel ataendaje?
Lakini Joel ni mshikaji wako sana.
Ni rafiki yangu sana tu.
Aje, yani ukiwaga mbali na Joel vitu gani unamisi sana? Unajua wewe ni rafiki yako, yani ukiwaga mbali naye kuna vitu fulani huwaga unamiss kwa Joel, kwa labda sometime huwa anapiga freestyle za nyimbo, vitu fulani, vitu gani huwaga unamiss hasa kwa Joel?
Kuwa naye mbali sijaelewa. Yaani
Kwa naye mbali. Leo mimi na wewe tupo karibu hapa. Tukiwa mbali kuna baadhi ya vitu labda unaweza ukavimiss kutokana na kwangu na ulivyonizoea. Binafsi kwa Joel huwa unamiss nini?
kuna vitu vya kazi huwa tunaongeaga. Kwa hiyo kama nikiwa ninaona kuna kitu hakijaenda sawa au kuna kitu cha kumuuliza ambacho mimi sikijui, nampigia simu namuuliza.
Neno moja kwa Paul Clement, anaenda kuoa sasa hivi. Unamwambia nini?
Mimi namuomba Mungu ambariki, azidi hicho alichokiamua ni kitu kizuri sana. Mungu akambariki na akaishi salama na familia yake. Hicho ndo kikubwa. Na yeye zaidi tu Mungu azidi kuonekana juu yake kama anavyoonekana sasa hivi.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na dada yangu Muna Love. Muna Love, nahitaji unipe neno kwa Watanzania wote, unawaambia nini?
Mi kikubwa nasema kwa Watanzania, kikubwa ni upendo tu. Upendo ndo kitu kikubwa, na nawashukuru sana kwa sababu Watanzania wengi nilivyopata matatizo ya mtoto walijitokeza wengi, na wengi walinisaidia, na kuna wengine ambao hata walishindwa kunisaidia kutokana kwamba nilikuwa siwezi kuwa na simu, siwezi kufanya chochote. Lakini mimi ninachosema kikubwa, ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa kweli.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, usisahau kusubscribe. Ulikuwa nami Mesha, kinyuma ya kamera ni Chaz, anaweza kutung'alisha namna hii.
Masanja Television, we do gospel.